Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kufika hapa leo na sisi sote kutufikisha hapa leo tukiwa salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swali la papo kwa papo mimi nitakuwa nimejikita katika usafiri wa meli zetu. Usafiri wa meli zetu nikianza na MV Kilindoni. Ile meli wakati bado haijaenda service hapa ilikuwa inasafiri kwenda Nyamisati au kurudi Mafia kwa masaa 3 au 3.5. Ikaenda service, kurudi service, sasa hivi inasafiri masaa 5 au zaidi. Swali langu, je, hapa tatizo nini likawa limebadilisha mwelekeo wa safari? Lakini pia nije kwenye meli yetu ya Songosongo. Meli yetu ya Songosongo sasa hivi hatupati huduma. Sasa je, ni lini tuwe na tamaa ya kupata huduma katika meli ile, kwa sababu msongamano sasa hivi umezidi. Lakini pia tuna matumaini ya kuunda meli nyingine, kivuko 2025 kiwe kimepatikana, na tulikuwa tumezungumza na kupanga kwamba ikifika mwezi wa 12 madiwani tunakwenda kuona mwanzo ule inapoundwa, lakini mpaka sasa hivi hilo halijatendeka. Pia nataka kujua, je, ikoje?
Mheshimiwa Spika, nikiri kwanza hili tatizo la spidi ya boti kupungua ni kweli lipo na hasa baada ya matengenezo, lakini nilichokigundua katika hili maana yake ni issue technical, wanasema ni technical, na baadhi ya watu wataalamu ambao nimewauliza kuhusiana kutaka kulijua hili wa kwenye kivuko, wengi sio wasemaji wa kivuko, na hata baada ya wakati unataka kupata mawasiliano kwa wale wahusika, sasa hivi sikuweza kufanikiwa kwa wakati kuweza kupata majibu ya hao watu, lakini kweli ni tatizo wanakiri hata wao lipo na wanaendelea kulishughulikia, kwa maana kwamba nitakapopata nafasi zaidi au litashughulikiwa. Na kuhusu MV Songosongo, ni kweli meli hii inaendeshwa na kamati ya wilaya ambayo kimsingi imekuwa ni mkombozi mkubwa kwa ajili ya changamoto za usafiri, hasa baada ya vivuko vingine kukwama au kukosa kutotosheleza ile ratiba ya kawaida. Na kama mnakumbuka tulikuwa na Captain One wakati ule kidogo angalau ziliweza kupunguza, lakini baada ya Captain One naye kuwa na changamoto, maana meli hii ndio imekuwa mbadala na imeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa. Lakini changamoto iliyokuwepo ni kwamba meli hii pale na wote tunafahamu sasa hivi wakati wa kaskazi, kwa hiyo namna ya kupaki meli Songosongo ilikuwa na changamoto, ingawa pia imejitokeza kuna changamoto issue ya matengenezo madogo madogo nayo pia yanaendelea. Kwa hiyo pengine baada ya pepo za kaskazi kuisha na matengenezo madogo madogo kukamilika, ile meli inaweza kuanza safari zake kama ilivyokuwa pale mwanzo.
Isipokuwa nitasema neno moja tu la shukurani. Shukurani kubwa sana kwa Kamati ya Ulinzi na Usalama ya Wilaya ya Mafia kwa kazi kubwa ambayo mnaoifanya ya kuhakikisha Mafia yetu inabaki katika mikono salama, lakini kuhakikisha kwamba kuna amani ya kutosha katika kisiwa chetu. Lakini kubwa, jitihada mlionayo sasa ya kupambana na uvuvi haramu ambao nadhani sasa ulikuwa unaanza kuota mizizi katika kisiwa chetu cha Mafia. Lakini la pili, kazi ambayo mlioifanya miezi 7 nyuma ya kupambana na madawa ya kulevya ambayo yalikuwa yameanza kule Kisimani Mafia mpaka Bweni, maeneo yote haya yalikuwa ni maeneo ambayo shughuli za madawa ya kulevya zilikuwa zinafanyika kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa sasa jitihada ya kazi ile imeweza kuonekana kwa asilimia zaidi ya 90 madawa ya kulevya yamepungua katika kisiwa chetu. Hongereni sana.
Lakini la pili, kazi ambayo mmeianza sasa ya kuhakikisha kuelekeza maadili inayosimamiwa na mkuu wetu wa wilaya Bwana Sumari, ya kuhakikisha wazazi wote wa watoto wetu wanaanza kurudi kusimamia familia zao katika misingi ya kimaadili. Kwa kweli, ndugu zangu, kamati ya ulinzi na usalama, Mafia maadili yamemomonyoka sana. Hizo mimba mashuleni, hao watoto wanaokutwa saa 5 usiku wako bichi, ni athari.
Kwa mujibu wa taratibu, mabaraza ya madiwani yana mamlaka ya kufanya hayo ambayo yamefanya, na kwenye chama kinachotakiwa kuja ni kama taarifa, na tuna sehemu mbili ya kuleta taarifa kama madiwani. Uhuru wa kujadili madiwani hauingiliwi na chama. Kama kuna maelekezo kwenye party caucus kupitia halmashauri kuu, ambapo wanamwelekeza mkuu wa wilaya aje azielekeze ofisi ya mkurugenzi kama kuna jambo maalum lilitakiwa litekelezwe. Kilichofanyika na kinachoendelea kufanyika hapa vyote vinafanyika kwa mujibu wa sheria na ni sehemu pia ya uhuru ambao madiwani tumepewa. Tukishachaguliwa tunawajibika kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tunawajibika kwa wajibu wa sheria za nchi, lakini pia kwa sheria ambazo zinaunda mamlaka ya serikali za mtaa. Zile yale ambayo tunajadili kule kwenye kamati, kwa mujibu wa sheria kwanza ni siri, zinakuja hapa taarifa, lakini kama kuna jambo lolote, nadhani mahala pake ni kule kwenye vikao vya chama na mahala mengine pale mengine. Lakini kwa kuwa nimesema liko jambo hapo, wengine hatakuwa na fursa ya kusema. Kama baraza la madiwani tutakuwa tunapokea maombi, na nimesema wakati mjumbe hapa anazungumza, wazee wetu maarufu sana ukipita kwa kina Mbwengo, mitaa bado ipo, wamepewa mitaa, nyinyi ni mashuhuda, wamebakia labda wachache. Namtolea mfano mzee Kisera na wengine, hatuwezi kuwamaliza wote. Jambo la Mafia Island Festival lilikuwa jambo kubwa, halijawahi kufanywa na sisi tunaita wale wasanii ambao ni A-list artists. Mnajua gharama ya kufanya Diamond kufanya show ni zaidi ya 20% ya bajeti yetu, msanii mwenye level ya Diamond au Alikiba. Tulipokea ombi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoka kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, Alikiba akawa ameomba maombi ili kuja kufanya show hapa, alihitaji zaidi ya milioni 100, lakini tulimuomba akasema, mnanisaidia nini? Mimi mnanipa nini? Nipeni airtime, mimi ni msanii maarufu. Akasema nipeni mtaa. Kwenye mazingira kama haya, wajumbe, tungeweza kufanya nini? Kwa utaratibu ambao, kwa nguvu ya kisheria ambao tumepewa, lilianzia hilo jambo kwenye kamati na tukaridhia, na hata kwenye majibu ya msingi tumesema hapa, hata waliobakia kama kuna haja ya kutoa jina tutatoa.